Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. William Ruto kama hayupo kwa ndege kutembea, yuko nchini Kenya kupeana ahadi za uongo. Yupo hapa nchini kupeana ahadi za uongo pamoja na kampeni kama hayuko kwa ndege. Ruto alifika usiku kutoka Finland na asubuhi ya siku ya Ijumaa tarehe 12 Juni mwaka 2026 akafanya kikao na grassroots leaders kutoka upande wa Marsabit. Cha kushangaza kila ambacho ameweza kukizungumza kutoka pale, nimeketi kwa masaa 3 kukifikiria, kwa sababu endapo utaenda kwenye mtandao wangu wa Facebook, nilichapisha hili chapisho 3 hours ago. Nimejaribu kufikiria, ndio nimerudi sasa tuzungumze na nyinyi. President Ruto alipokuwa naibu rais, alipokuwa anapiga kampeni, alisema kwamba Kenya imechelewa kubadilika. Kwa hivyo Wakenya wanapaswa kumchagua kama rais abadilishe Kenya kwa miaka 5. Yeye mwenyewe ndiye alisema msimpee second term, mpee tu miaka 5 peke yake.
Mimi sitaki 10 saa hii. Nataka tuandikiane kwanza hii mkataba ya miaka 5. Nikifaulu kwa hii miaka 5 mniongezee. Lakini nikianguka kwa hii miaka 5 mtafute mtu mwingine.
Akaja alipoapishwa akasema kwamba mpee miaka 3 atabadilisha Kenya. Sasa hivi imesalia mwaka moja, ile miaka 5 ya kandarasi ambayo aliomba wa Kenya iishe. Rais William Ruto anawaambia wananchi kwamba mumupee miaka 7 abadilishe Kenya, including kutransform Kenya pamoja na kutransform Kibera. Mimi nimejiuliza hii miaka 7 inatoka wapi? Yeye mwenyewe ndiye alikuwa amesema kwamba mpee miaka 5 peke yake, hataki miaka mingine. Tena amesema eti kwamba 7 good years he will transform Kenya. And I was like, I'm confused. Muhula wake unakaribia kuisha. 7 years tena inatoka wapi?
Many of you know Kibera, right? Si mnajua Kibera pale kwa slums? Just give us another 7 years, you will not find a slum in Kibera.
Ukiweza kuangalia jinsi mawimbi ya siasa yako katika taifa letu la Kenya, President Ruto is going to be likely a one-term president. Kumaanisha ataenda nyumbani 2027. That's according to me and according to my observation, jinsi ambavyo nimeweza kuona. Sijui kama unanielewa. Hiyo ni kumaanisha Rais Ruto amesalia na mwaka moja. Hiyo miaka 7 ambayo umeweza kusikia hapo akizungumza, sijui ameweza kuitoa wapi. Na amezungumza leo tarehe 20, yani tarehe 12, kuniradhi, mbona nakimbiza siku? Tarehe 12 mwezi wa Juni, akiwa amesalia na mwaka moja tu aende nyumbani. Lakini iwapo William Ruto atasneak aweze kuingia madarakani tena 2027 and above, meaning mpaka 2032, atakuwa na miaka mingine 5. Ukijumulisha na huu mwaka moja ambao umeweza kusalia, itakuwa miaka 6. Sasa ninashangaa anatoa wapi hii miaka 7 ambayo anazungumzia? Ama William Ruto anataka kutuambia kwamba kwa sababu yeye ni mwanafunzi wa Moi, anataka kufanya yale ambayo Moi alikuwa anafanya Kenya. Anabadilisha katiba, anaendelea kusalia madarakani. I'm thinking so because akizungumza kwamba tumpee miaka 7 abadilishe Kenya, he is remaining what with 1 year. Maybe kwa akili yake arudi madarakani, sio kwenye akili za wananchi. Kwa akili yake, maybe kwa akili yake arudi madarakani. Hiyo ni kumaanisha ni miaka 6, 7 inatoka wapi? Hiyo ni kumaanisha anataka kubadilisha katiba aongoze ile miaka 24 ambayo Moi aliweza kuongoza Kenya. We had a president, Uhuru Kenyatta, who respected the constitution. He handed over powers after 10 years. But when President Ruto is speaking about 7 good years, this man is not even thinking of getting out of power. Tusipoangalia, tusipokaa wakali jinsi ambavyo tulikaa wakali mpaka ile finance bill ya 2024 ikaondolewa, tusipoangalia, unajua kuna mambo ambayo wanasiasa wanazungumza zungumza hapa hivi tunayachukulia kama ya mzaa mzaa, lakini unaweza ukakuta kwamba wanataka kutest akili za wananchi muone ama waone jinsi ambavyo mnafikiria. Oscar Sudi has been saying that atakana kwamba William Ruto hatapata kura watajaza, kumaanisha wataiba. William Ruto himself is now claiming apewe miaka 7 ndiposa aweze kutransform Kenya. Kwa hii miaka 4 ambayo amekuwa madarakani, amekuwa kitangatanga. Mfano, let me shock you. So wiki nzima ya wiki iliyopita ama hii wiki ambayo inaelekea kukamilika, amekuwa kitangatanga. Alianzia German, akamalizia Finland. Sasa amerudi leo tarehe 12, amepeleka nguo zioshwe, zipigwe pasi. Tena Jumatatu anatoka nchini Kenya aende Italy, aende France kuniradhi. That is now the kind of the president we have, mwenye anatangatanga. Kenya anakuja visit, anakuja kuchungulia iwapo mnaendelea salama. Tena anapanda ndege yake na anaenda. And now is now twisting your mind, akiwaambia kwamba anahitaji miaka mingine 7. Let me tell you, tusipochunga, unaona kile ambacho Moi alikuwa anakifanya, kubadilisha katiba, aendelee kusalia madarakani miaka yote ambayo alikuwa anataka. This person tusipochunga ataenda kufanya hivyo. Kumbuka kwamba William Ruto, hii katiba ambayo tunatumia sasa hivi hakuchangia iweze kuundwa. In fact, alikuwa anapingana na hii katiba. Ni kitu gani ambacho kinakuambia kwamba William Ruto atafuata hiyo katiba ambayo alikuwa anapinga 2010? Niambie tu kweli. Ni kitu gani ambacho kinakuconvince kwamba atafuata hiyo katiba ambayo alikuwa anapinga 2010? According to me and according to my observation, Ruto is a one-term president. But according to his mind, he wants to remain in power. Sasa hebu niambie, hiyo miaka 7 inatoka wapi? Hiyo miaka 7 inatoka wapi? Amesalia na mwaka moja. Kutoka hapo, maybe kwa akili yake jinsi ambavyo amefikiria akirudi madarakani, hiyo itakuwa ni miaka 6. He is now thinking beyond 2032. Imagine We are already in 2026 and his first term is nearly over. So the question I'm asking, where exactly are these 7 years supposed to come from? It is remarkable how politicians never run out of promises, only deadlines. Ruto kazi yake tu ni kuahidi na kusema kwamba sasa kwa sababu sijafanya munipe miaka mingine. Tusipochunga, this man will rule Kenya for the next 20 years. Kwa hivyo kila ambacho tuliweza kufanya 2024 lazima tuwe macho, tupingane chochote kila ambacho these people. William Ruto has captured parliament. Anaweza kabadilisha katiba huyu. Sijui wazo lako ni lipi?